Asubuhi za stesheni tumefika hapa, kubwa sana ni kuyajadili yale ya kisoka kwa Simba pamoja na Young Africans. Walioketi hapa ni Omari pamoja na NGUSSA. Hawa wote ni wananchi.
Safari hii naenda kupata wanachama wengine wakitokea upande wa pili wakitupa kadi zao, na naenda kusambaratisha uongozi wa Simba wote. Sijui unanielewa hapo?
Tarehe 20 unakwenda
Tarehe 20 naenda kupata wanachama wapya wakitokea Simba wakitupa kadi zao kuhamia Yanga kwa mara ya kwanza toka zianzishwe Simba na Yanga. Safari hii napata wanachama kutoka upande wa pili kuja upande wetu. Tarehe 20 Aprili. Hili libebe.
dabi unaichukuliaje?
Kuna watu wanaenda kurudisha kadi au kutupa kadi. Watahitaji kadi za Yanga, hawahitaki tena Simba. Sio kwamba sijui hawahitaki tena maishani mwao. Safari hii inakuja kutokea hii. Nimejiandaa, timu ninayo, uwezo nao, mashabiki tuko sawa sawa, tuko na akili timamu, hakuna mwenye akili pungufu hata mmoja. Hili linaenda kufanyika ninalokuambia Bwana Japhet. Libebe hili. Kwa mara ya kwanza toka zianzishwe Simba na Yanga, wanachama wa Simba baadhi wanaenda kutupa kadi zao kuhamia Yanga.
Una uhakika gani kwenye hilo unalozungumza kwamba watatupa?
Na Benchika huenda wakamkataa, wakatafuta kocha mpya. Ili libebe. Sina masiala. Pamoja na kwamba hata kama nitakuta nimewaacha hatua kubwa, lakini mimi nataka kuwasambaratisha.
Furaha yako ni kuona wao wanafanikiwa
Dunia imeona, dunia imeona, dunia imeelewa usajili wa Yanga ukoje, dunia imejua uongozi wa Yanga ukoje, wachezaji, benchi lote. Mimi najifananisha na Real Madrid
kwa hivi sasa.
kwa hivi sasa.
Kwa wewe ni Real Madrid wa Bongo.
Ni Real Madrid wa Bongo, tena sio kwamba mdogo, Real Madrid mkubwa. Na mimi na sasa hivi naweza kupambana na timu yoyote. Matokeo ndio yataamua, lakini nakuhakikisha Bwana Japhet, Yanga kwa sasa ni kubwa mno. Sio kupambana na ligi kuu ya Tanzania bara hapo.
Ipelekwe ligi gani?
Pengine tungepelekwa hata Uingereza, Hispania au Italy ndio tungeweza kupambana. Na nikipelekwa kule sio kwamba niwe wa mwisho au wangapi. Mungu ndio ataamua matokeo yatakayotoka. Lakini kwa sasa hivi kushiriki katika hatua ya kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara ni kama nawaonea wenzangu. Uwezo niliofikia sasa hivi ni kama nazionea timu, lakini acha tu kwa sababu niko hapa niendelee kuchukua ubingwa wangu wa kila mwaka. Sasa naenda kuchukua kwa mara ya tatu. Naombea tu wachezaji wangu wapone ambao hawajapona, lakini wasitokee tena na majeruhi mengine. Dunia hii itakuja kusema. Kilichonifurahisha ni kutinga hatua ya robo ya CRDB ligi ambayo inadhaminiwa shirikisho kwa maana nyingine. Nimefurahi sana. Kwanza tumetoka kwenye mechi ngumu za klabu bingwa, lakini kwa uwezo wa Mungu wachezaji wameiona hiyo mechi ni muhimu sana, kwamba lazima washinde, lazima timu waipeleke mbele. Kwa hiyo ndio hicho kilichonifurahisha mimi.
Kwako Omary.
Tunashukuru kwa hatua ambayo tumeendelea mbele baada ya kuingia katika hatua robo fainali katika mashindano ya FA, na inaonyesha kwamba hii ni hatua ngumu kwa sababu kuna watu pia imeshawashinda. Kwa hiyo sisi tuna furaha kufika hatua hiyo, ni kawaida, lakini mara hii imekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo lazima tuzidishe furaha kwa sababu kuna watu bado tuliwaacha katika hatua, wao hawakuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hatua imekuwa ngumu, lakini kwa Yanga imekuwa ni nyepesi. Kwa hiyo tunafurahi sana. Tunachosubiria ni kwenda hatua ya nusu fainali, tunasubiria na fainali kabisa. Hatuna cha kupoteza msimu huu. Kila kikombe, kila tunzo itakuja Yanga. Hakuna chochote ambacho kitaenda upande mwingine zaidi ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa.
Ujio wa udhamini mpya na kuondoshwa kwa yule ambaye anaonekana kuwa ni mpinzani mgumu zaidi ambaye ni Simba Sports, inakupa uhakika wa asilimia ngapi kutoa kombe hili likiwa chini ya udhamini mpya?
Kwa mashindano haya ina maana ili kombe limeshaenda Yanga hadi muda huu, kwa sababu hatuoni kama kuna timu ambayo inaweza ikatoa Yanga. Kwa hiyo hata muda huu tunaamini kwamba ili kombe Yanga ameshalichukua. Kwa Kwa sababu kuna watu tayari limeshawashinda. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni kufika fainali na kuchukua kombe letu la FA na kuchukua kombe letu la ligi. Hakuna mpinzani yoyote, hakuna yoyote ambaye ataweza kutusogelea, hakuna yoyote ambaye anaweza kuligombania hili kombe zaidi ya Yanga. Hao wote waliobakia saba wote wako chini ya Yanga. Kwa hiyo kilichobakia ni fainali na kuchukua kombe letu la FA. Hakuna namna.
NGUSSA, kwa namna ambavyo unatazama michuano ya CRDB FA ikiendelea, Young Africans ana mpinzani wa kumzuia kutoa kombe hilo?
Wapinzani wapo, na ndio maana unaona hapa tuko kwenye robo finali. Wapinzani wapo, isipokuwa kwa mimi ninavyojua uwezo wa Gamondi pamoja na wachezaji wake, 99% ziko kwa Yanga kulibeba FA.
99.
99% ziko kwa Yanga kubeba FA, isipokuwa upinzani upo, na ndio maana tuko watu 8 tumebaki. Huwezi kusema huna wapinzani. Wapinzani wapo, isipokuwa 99% za kutetea ubingwa wa FA tunao.
Na mnawaheshimu pia.
Kuwaheshimu ni kidogo, sio sana.
Hamwaheshimu wapinzani?
Tunaheshimu kidogo, sio sana, kwa sababu ya uwezo wa timu ya Yanga.
Kidogo. Kwa nini iwe kidogo?
Uwezo wa timu ya Yanga ni mkubwa, watu wanaujua, na ndio maana sisi ni mbingwa mtetezi. Nasubutu kusema kwamba sisi ndio tutaenda kuchukua FA, na ndio kombe tunalo sisi, tunaenda kulitetea, sio kuchukua, tunaenda kulitetea.
Omary, kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa shirikisho pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, bado tuendelee kuweka ushindani wa nani atatoa kombe au Young Africans abaki kutetea kombe lake ambalo ametoa kwa msimu wa 2022-23 na huu 23-24, pengine labda likarejea nyumbani kama ambavyo wengi wanazungumza?
Kwenye haya mashindano ambayo yamebakia FA na ligi, hakuna ushindani kwenye kuchukua kombe. Ushindani uliopo ni nafasi ya pili na ya tatu. Katika kuchukua kombe hakuna tena ushindani. Hakuna timu yoyote ambayo ina malengo ya kuchukua kombe, wala hakuna timu ambayo inawazia kombe tena kwa saizi. Timu zote zinaangalia nafasi ya pili na ya tatu. Kuhusu kuchukua kombe limeshajulikana, bingwa ameshajulikana. Kilichobakia ni nafasi ya pili na ya tatu ndio ambayo inaleta changamoto hadi muda huu. Hatujui nani atachukua nafasi ya pili, nani atachukua nafasi ya tatu. Kombe tayari imeshapita. Ukienda kwenye ligi, mpinzani wetu hata akicheza michezo yake yote tumemwacha kwa pointi 4 endapo atashinda, lakini hana 100% kwamba anaweza akashinda michezo hiyo ambayo hichi kiporo ambacho amebakisha. Ukija kwenye FA tayari ameshatoka. Kwa hiyo timu hizo bakia, changamoto kubwa labda ni labda niseme labda itoke, changamoto kubwa labda ni mpinzani wetu mkubwa labda ni waamuzi tu kwa sasa. Lakini sote na kwa timu ambazo zimebakia. Mpinzani wa kumwogopa kwa sasa labda ni waamuzi. Lakini sio timu ambazo zimebakia katika hatua ya nusu finali ambayo ya robo finali ambayo tunaelekea. Ukija kwenye ligi, ligi imeshaisha. Kombe tayari Yanga ameshalichukua. Mechi zilizobakia na mpinzani wetu tuliko muache hata akicheza michezo yake yote, hata tusicheze tena kwa muda huu. Mpinzani wetu hawezi kutufikia kwa sababu anaweza akacheza akapoteza mechi zaidi ya 4-5. Kwa hiyo hapa tulipo sisi na alipo yeye hawezi. Changamoto kubwa ni nafasi ya pili na ya tatu. Kuhusu ubingwa, kuhusu kuchukua kombe, hii haina doubt. Yanga ameshalichukua kombe. Anakwenda kulichukua kombe, endelea kubaki kwa msimu wa tatu mfululizo. Kwa hiyo hapa kwenye kombe tumeshakata mzi wa fitna. Hapa no doubt, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua kombe. Changamoto nafasi ya pili na tatu, ndugu yangu Jafet.
Kipi kinakupa nguvu ya kusema kwamba wanaweza wakapoteza mechi 2, 3 mpaka 4?
Tunaona mwenendo wa timu ya Simba kwa sasa. Tunaona kwamba mwenendo ni wa kusuasua. Tunaona kwamba timu haiwezi kukupa kitu kizuri leo au kesho. Inaweza kukupa kitu kizuri leo afu kukupa tena wiki ijayo. Kwa hiyo maana timu ambayo inaweza ikachukua kombe kwa mwenendo huu inakuwa serious kuchukua kombe, kwa sababu Yanga hakupi nafasi. Ukimfunga leo unakuja kufunga baada ya michezo 10. Akidraw leo anakuja tena kutoa draw baada ya mechi 6 7. Mwenzako akitoa draw, mpinzani wako akidraw leo, kesho anatoa tena draw. Akifungwa leo, kesho kutwa anafungwa tena. Kwa hiyo huyu haonyeshi kwamba ni mpinzani wetu. Huyu haonyeshi kwamba ni mtu ambaye anatafuta nafasi ya pili au ya tatu. Kama itawezekana basi anatafuta nafasi hizo mbili. Lakini kwenye upinzani yeye mwenyewe hayuko. Sisi hatumtie sabuni, naye mwenyewe ajitie sabuni kwamba labda anashindana Yanga kwa kipindi hichi. Kilichobakia sasa ni kutengeneza timu yake. Anatengeneza timu, anatafuta mfumo, anaangalia mwakani. Saizi angalia tena chochote katika ligi ya Tanzania wala katika FA. FA hakuna kitu, ameshatoka kwenye ligi, tumeshamwacha mbali. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anakiangalia. Anachoangalia yeye ni mwakani. Anachoangalia yeye vipi anaweza katengeneza timu. Hayupo tena kwenye ushindani. Anaangalia nani anaweza kumsajili, Kiongozi gani anaweza akafaa, tunaweka kikao gani cha kuteua viongozi, lakini hapa kwenye ligi hayupo tena. Kwenye FA ameshatoka. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anakiwaza kwa sasa. Anachoangalia ni kutengeneza timu yake tu, lakini sio kutafuta kikombe chochote kwa msimu huu. Msimu huu mtu ameshaisha, ameshakata tamaa, ameshavunjika moyo, na hata mashabiki ndio waona wamejinamia hapo, hawana cha kuongea. Hawataki mic, hawataki lolote kwa sababu hawana cha kuzungumza. Kwa hiyo kiufupi, Yanga anakwenda kuwa bingwa tena kwa mara tatu mfululizo. Anachukua FA, anachukua ligi kuu.
NGUSSA, una lipi la kuzungumza kwa kumalizia, kuambia wananchi lakini kuambia wadau wa soka?
La kuzungumza nalo. Kwanza, jambo la kwanza, tarehe 20 Aprili hii ya mwezi huu, Simba na Yanga tunakutana dabi nyingine. Na kuhakikishia Bwana Jafet
Omari, kwako tunamaliza vipi?
Mimi kwa kumalizia natoa ushauri kwa wapinzani wetu kwamba timu yao ina mwenendo mbovu, kwa hiyo wajitahidi kutafuta namna gani wanaweza kutengeneza timu yao. Wasisifie kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu wanasifia, lakini wao wanaamini kwamba wanaposifia Simba kwamba ipo vizuri wanaweza kupata nafasi ya kazi. Simba haina nafasi ya kazi. Huu ni muda wa kuzungumza ukweli kwamba timu ni mbovu, timu inataka uongozi, timu inataka uwekezaji, timu inataka wachezaji ambao kwa ni high quality. Wanapokaa kwenye vyombo vya habari wakaanza kusifia Simba wakiamini kwamba labda sauti zao zikisikilikana kwamba anaweza akapata uteuzi, anaweza akapata nafasi ndani ya Simba. Simba hana nafasi ya kazi yoyote. Wazungumze ukweli ili timu yao itengenee. Wakiendelea kusifia itaendelea kuumia. Timu ni mbovu, timu haina uongozi, timu inaendeshwa kilokal kabisa. Kwa hiyo wanapo vyombo vya habari wazungumze mwenendo wa timu yao, timu vile ilivyo. Watu wanaweza akasikia, viongozi wanaweza akasikia, wakafanya mabadiliko, wakatengeneza timu. Wakaendelea kusifia hivyo wakiamini kwamba kwa nafasi ya kazi wanajisumbua, waendelea kuiangamiza timu yao. Chengine kuhusu mechi yetu ya Simba na Yanga tarehe 20, hii mechi itakuwa haipo. Haiwezi kuchezwa tarehe 20. Sisi tunazungumza lakini mechi haiwezi kuchezwa. Hii mechi itaahirishwa. Hapa tupige hesabu labda ya mwezi wa 6, lakini kwa mwezi tunaokwenda nao mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuchezwa tarehe 20. Hii mechi itapelekwa mbele kwa sababu Simba haiko vizuri. Huwezi kuipeleka Simba vile ilivyo kila kucheza nayo kwa muda huu. Hii mechi itapelekwa mbele. Haipo vizuri Simba, haiwezi kukutanisha nayo kwa kipindi hichi. Kwa hiyo sisi
Kwa tafsiri yako nataka kusema ratiba itawabeba Simba.
hii mechi itawatayarisha, haiwezi kuchezwa.
Kwa nini?
Hifadhi maneno yangu. Angalia Simba ilivyo, angalia na Yanga ilivyo. TFF nao wana huruma, wana ubinadamu. Huwezi kuwapelekea Yanga Simba kwa kipindi hichi. Ile mechi itapelekwa mbele, wataangalia labda pengine baada ya mwezi ujao, lakini kwa mwezi huu hawezi kuchezwa. Timu iko vibaya. Ukipelekea Yanga pale akitia 8 na maana watu watakuwa elewa. Angalia mashabiki walivyojinamia sasa hizi. Hao wote mashabiki wa Simba lakini wako kimya, hawana cha kuzungumza. Imagine unakwenda kuwakutanisha na Yanga kesho kutwa, wanakula tena 7, hawa anakuwaje? Kwa hiyo TFF ni jambo talifikiria na mechi wanaweza akaisogeza mbele, kuepusha matatizo, kuepusha misongo ya mawazo, kuepusha watu kupoteza uhai. Hii mechi itapelekwa mbele na migogoro, kwa sababu ukipeleka Simba kwa Yanga sasa inaweza kala nyingi. Simba ameshakata tamaa, hata leo kwa akizungumza kwamba timu iko vizuri, wameshavunjika moyo, hazungumzi tena, ameshapotea. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitaendelea kwa Simba kwa muda huu zaidi ya mechi ya Yanga kupelekwa mbele. Ukipeleka na maana unatafutia matatizo. Angalia hali za watu, angalia nyuso za mashabiki wa Simba, angalia walipopoteza nuru. Hawana hamasa yoyote.
Sana, lolote la ziada kwa kumalizia mwisho?
La ziada kwa kumalizia ndugu yangu, inshallah Zanfast Ferry, tunaomba mashabiki wote, tunaomba Tanzania wote watumie usafiri wa Zanfast Ferry wanaposafiri kwenda Zanzibar, wanaposafiri kwenda Pemba, wanaposafiri kwenda Tanga.
Zani Pest.
Tiketi zinapatikana, huduma mzuri, haina matatizo yoyote. Tunaomba jamani tusafiri na Zanfast Ferry. Zanzibar 1, Zanzibar 2 na Zanzibar 3 kwa ajili ya Pemba, Tanga. Inshallah sina zaidi.
Shukran sana.
Inshallah.